Mimi bila kupoteza muda wala kusitasita, nitaingia kwa mada direct. Na hii mada ya Raila Odinga tuko nayo very makini, tuko na very keen, very keen. Hii mada is very important this parliament today. Mr. Speaker, hii mambo ya watu kuja kutuambia ati Raila amekuwa na 54, sijui country gani imemuunga, sijui hiyo hizo vitu mimi null and void.
Kwani countries na
Kwa sababu gani, Mr. Speaker? Ni kawaida ya baba yetu Raila Odinga before kura anakuanga ameshinda, kabla haijapigwa yeye ni yeye anaongoza. Before kura Raila Odinga anakuanga tayari wamempea kiti. Before 2017 Innotrack ama sijui na makampuni zilikuja zikasema hii Raila Odinga ameenda nayo.
Inaitwa
Innotrack.
ilisema 51. Ilisema 51.
Infotrack ilisema Raila Odinga ako mbele, na hiyo kitu ndio inafanyanga wakitoa hivyo Wakenya wengi waende kupiga kura, kwa sababu wanajua Raila ameshi. Wakati tuliamkia election, Uhuru akachukua mwenye alikuwa na 30%. 2017 tulikuwa na Uhuru na pamoja na Matiang'i pamoja na Deep State. Infrastructure ikakuja ikasema ya kwamba Raila Odinga ako na 88%.
Millionaire, tell them.
Unaona, tukienda election Uhuru, Ruto akasema, na Ruto ni mjanja. Ruto aliambia Raila live, akamwambia mimi nitamalizana na wewe saa 2 asubuhi utakuwa Bondo. Raila Odinga akafikiria ni mchezo, ati Ruto anafanya kitandawili, anafanya sijui mchezo. Ruto akasema si ni ule tulishinda tukiwa na Uhuru Muigai Kenyatta, mniachie huyu mzee nikabiliane na yeye. Na Ruto akaprove, akakabiliana na Raila kwa ballot one on one, akampigia hesabu, akamuibia kidogo. Sisi, mimi Nuru Okanga, nikaenda pale, tukaenda Supreme Court, nikalia. Ruto akatokea kwa media akaambia Raila,
Kama naumia ukitusi Raila.
bwana, mimi sijatusi Raila. Watu wakiongea mada, don't be a stupid. Na ni form 4. Wewe ni form 4. Umefutwa kazi kwa muhindi juu ya hii bunge.
Nuru, endelea hapo.
Mr. Speaker, Raila Odinga akawa na Uhuru Kenyatta. Watu wakasema ya kwamba hii round hata mimi mwenyewe nilikuwa nimejua hii imeenda, kwa sababu Ruto alikuwa upinzani, na ukiwa na deep state ni ngumu sana uibiwe.
Mr. Speaker, umesikana Okanga kunutusi.
Tukaenda Supreme Court.
Uko na swali?
Eh.
Uko na swali? Kuja uulize swali.
Spika, unajua huyu amefutwa kwa muhindi juu ya hii bunge.
Okanga, umejua Okanga hajui kitu inaitwa leave. Achana Okanga.
Leave gani? Leave unaenda wiki 2, muhindi akupee leave.
Sasa wiki 2 na wewe ulikuwa nyumbani unakuwa unatengeneza kisiri.
Sawa, uliza swali.
Umejua nasema hivi si swali.
Sasa huyu hana swali, Mr.
Ni
Speaker.
We mambo ya information, mambo ya Okanga kusema sijui mara nini.
information ama ni
Nini nimesema nini?
We
Mimi naeleza kulingana venye najua. Ndio umechanganyikiwa juu muhindi amekufuta kazi. Hautapata kazi.
Okanga, mimi niko na vitu zangu.
Enda kaa simama pale. Don't alert me my
Wow.
Mr. Speaker, tukaenda Supreme Court. Mimi nikalia machozi. Ruto alitoka kesho yake akaambia Raila Odinga, usipojipanga nitamalizana na wewe pale kwa koti.
Nanyoa hizo ndevu zako.
Akamalizana na yeye. So Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, Raila Odinga tunampenda sana na ni baba yetu, amesaidia Kenya 90%.
Then
Lakini zile vitu anatufanyianga ndio inafanyanga sisi tunakasirika na Raila Odinga.
Wewe
Uza pombe.
Ulipigwa alama uko nayo, mimi nitang'oa meno.
bwana unatupigia kelele.
Mimi Mr.
Wewe ukiongea nani alikuwa anakupigia kelele?
Speaker, Raila Odinga ni mzuri sana, tunampenda, tumekufa na yeye kwa kampeni.
Unakulia kwa ile sahani. Unakulia.
Lakini sasa Raila Odinga ile kitu ana mess ni kwamba Raila Odinga saa zile anaona tumefikisha serikali mwisho, wanamuita, wanaongea, wanampea kitu, sijui anampeanga nini, ananyamaza.
Unajua ukiongea kuna mwenye alikuwa.
Hii mambo ya AU, Mr. Speaker, naongea ukweli wa mambo.
Nitakutembelea.
Kuna kura ngapi? Kuna kura ngapi? Tatu ambazo mimi niko sure Raila Odinga hatapata.
Tatu peke yake.
Kura tatu zenye hizo ndio sasa zitapeleka Raila nyumbani, hizi tatu. Wakati Amina Mohamed alisimama Tanzania na Uganda ndilitupeleka nyumbani.
Hapo you are very wise. Hawakupiga kabisa, kumbe uko sawa.
Raila Odinga na adui ya Museveni namba Huwezi niambia ati saa hii ndio Museveni anakuja Kenya kusema atapigia Raila.
Moja.
Hiyo ni kusema kwa media. Ile ni ballot inakuanga na mtu mgapi?
Kwa moyo yake.
Kwa moyo yake. Niko sure hata William Samoei Ruto mwenyewe hatapigia Raila.
Hatampigia.
Ndio mimi nakuambia Mr.
Ya tatu.
Speaker, na nikiongea unanipea time naeleza kwa nini.
Ya tatu. Ya tatu.
Hii ya kwanza Ruto hatapigia Raila ili Raila aanguke, Ruto akuje na hiyo kampeni 2027. Mnaona huyu mzee nilimsukuma mpaka AU mpaka mimi nikampigia akalemewa. Alianguka. Hiyo ndio mbinu ya Ruto. Namba 2, Museveni anajua akipigia Raila kura, Raila akuwe president.
Kuna swali, kuna swali, kuna swali.
Mimi hiyo ndio shida ya hii bunge.
Ah, swali.
Mtu akiwa kwa point mnamkata.
Acha swali.
Mkisiuliza.
Huyu ni member.
Sasa huyu anauliza mambo ya airport.
Ni member, anaitwa member.
Anauliza mambo ya airport.
Huyu ni member wa parliament.
Hatuko kwa mambo ya airport.
Ah, msikize, msikize.
Airport imefanya nini?
Itakuwa na Nuru, huyu anaitwa member.
Airport imetoka nani alikuwa na point pale?
Member uliza.
Spika bwana.
Huyu
Kwa miaka 30 inayokuja. Sasa tutavuka aje?
Unaona sasa.
Rudi.
Ongea. Sasa huyu speaker.
Content ilikuwa imeshika alafu nne.
Nuru ongea.
Na usinyamaze venye
Wewe unasumbua.
Unajua umeniumiza kisela na mimi nasikia uchungu. Rungu imetoka wapi Omosh? Unanipiga nayo.
Hajapigwa. Amesalimiwa.
Amenipiga na rungu pale.
Hajapigwa.
Kwa usiku wa manane acha kubeba watu wajinga wewe.
Lazima tutakusalimia. Nini bana? Nini? Lazima udumu haki.
Unataka kusalimia Mungu?
Tutamsalimia. Lazima tutasalimia na bibi yake.
Tena bibi ya mtu umeleta hapa.
Unaona ndio hiyo.
So mimi nasema hivi, nilikuwa nasema kura ya tatu, kura ya pili ni Uganda. Uganda hawawezi pigia Mheshimiwa Raila Amolo kura. Namba 3 ni Tanzania, huyu Mama Suluhu Hassan, kwa sababu Museveni anajua Mr. Speaker, akipigia Raila kura Migingo yenye alikatalia. Omosh, simama hapo bwana. Mama tu hapo. Museveni anajua akipigia Raila Odinga kura, Migingo yenye amekatalia Raila ndiye atakuwa controller ya president, Migingo itarudi. So ni vigumu sana venye tunakuja hapa tunasema mimi nitaamini kama baba amekaa kwa kiti ya AU. Hii mambo ya percentage tuachane nayo. Null and void. Percentage haipitishangi mtu. Ingekuwa ni percentage inapitisha mtu, Raila Odinga sasa angekuwa amemaliza tamu yake ya president na ameenda nyumbani. Sasa hatungekuwa tunasumbuana baba anaenda AU. Sasa angekuwa advisor wa serikali kwa sababu angekuwa amehudumu miaka yake 10 ameenda. Mada ya mwisho Mr. Speaker, nikimalizia ni mambo ya Mount Kenya. Gachagua alisema atamalizana na Raila forever. Yeye mwenyewe alisema. Leo hii Gachagua ndiye analia ametupwa. Na mimi nataka niambie watu wa Mount Kenya, Mr.
Mambo ya Gachagua. Gachagua si kiongozi. Hiyo nawaambia for free. Watu wa Mount Kenya, tafuteni kiongozi mwingine ambaye atawaongoza. Lakini Gachagua, huwezi kuwa kiongozi, Mr. Speaker, ambao unatetea watu wa kwako peke yake. Gachagua amefocus tu kwa Wakikuyu. Mwingine ameleta hapa mada akasema ati mgomo imekuwa Mount Kenya. Shida inakuanga nini bwana?
Endelea.
Mwingine ameleta hapa mada akasema ati mgomo imekuwa Mount Kenya ya majani.
Mimi yatima, mtu ananipiganga kila siku.
Watu wa Mount Kenya
Na unakula pesa yangu. Kama wewe ni moshi wana, tutakutana usiku wa manane. Kuanzia leo, kuanzia leo, leo, leo.
utapigwa hapa tena uanze kulia. Shida yako ni nini?
Sipigwe hapa mimi naenda kumsalimia.
Ama umetegemea watu watakutetea?
Haijalishi, tunaenda kumsalimia.
Unaenda kusalimia umbwa ama unaenda kusalimia?
Huyu jamaa siku moja inafaa muache apigwe ndio ajue aogope watu kwa hii dunia.
Inafaa apigwe ndio kichwa hii.
Malizia, malizia.
Aheshimu watu.
Malizia, malizia Nuru.
Mr. Speaker, nikimalizia, kuna mtu amesema ati Mount Kenya wamekuwa wamegoma kwa sababu ya majani. Nyinyi watu wa Mount Kenya, si kwa ubaya na si mambo ya ukabila. Wenye songa songa anasemanga mimi napiga siasa ya ukabila.
Okanga, wewe pia kutaja jina yangu.
Mimi kwa sababu nikiongea unasemanga ni ukabila. Mimi siongei kwa siasa ya ukabila. Kwanza napenda vijana tushikane. Lakini Mount Kenya mumekuwa kwa serikali. Kenyatta alienda 15 years. Kibaki ameenda 10 years.
Tulisoma bure.
Uhuru Kenyatta ameenda 10 years.
Wakajenga barabara na hospitali mingi sana iko sawa.
Hiyo ni 35 years. Watu wa Mount Kenya wamekuwa kwa serikali.
So what?
Ni nini hiyo mapresident wenye wameenda 35 years hawajafanya Mount Kenya yenye wanataka Uhuru afanye, Ruto afanye saa hii?
Tunajua tamu ya uongozi.
Ruto ako na akili. Siku ya Jumapili anajua kule ni watenda dhambi, anaenda na Biblia. Mount Kenya ni watenda dhambi, anaenda kuambia mwachane na Muratina. Jumatatu Mount Kenya, Nyanza, anaenda Mount Kenya na Western. So mimi nataka niambie watu wa Mount Kenya, muache kututomba akili. Wacheni kututomba akili zetu. Tulieni kwa hapo kwa upinzani. Ile uchungu mnasikia saa hii ndio sisi tumesikia tangu Kenya ipate independent. Mjaluo hajai kuwa kwa serikali.
Niko na swali.
Ngoja nimalize.
Babu, babu.
Wacha nimalize uniulize. Mjaluo hajawahi kuwa kwa serikali.
Wacha tuongee. Babu.
Na Ruto, mimi nakupigia makofi kwa sababu watu wa Mount Kenya walikuanga kwa treasury every year. Unasikia Njoroge, Kamau, Njuguna, Mwangi, sijui nani, raundi hii songa songa, raundi hii Mjaluo ndiye amekalia pesa treasury, anaitwa Mbadi.
Okanga, Okanga unanisomea.
Summarize, summarize.
Na 2027 nyinyi watu wa Mount Kenya nyinyi tunaenda kukabiliana na nyinyi. Mwisho, Mr. Speaker, let me finish that.
Okanga maliza.
Ni nini? Nataka nimalizie na mambo ya Morara.
Kwa dakika 2.
Morara kwa hizo dakika mbili, bwana, mimi napinga Morara anafanya biashara na Wakenya. Nampinga. Ni kampeni gani wewe mwenyewe unasema unaenda peke yako individual? Umesha upinzani ujukumu, mimi nataka nikuashue.
Tuko connect na huyu uende na yeye.
Mpinzani, ukitaka kufanya kazi ya upinzani Kenya, huwezi enda lonely.
Sunday anakuja Jacaranda.
Huwezi enda peke yako. Lazima ukuwe na watu nyuma yako. Mimi nawahakikishia leo hii kwa hii bunge, na naongeanga mnasema mimi sijasema, sijasoma. Ni sawa, mimi ni mjinga. Lakini 2027 Morara atakuwa na Ruto akifanya naye kazi. Morara huyu mnasema ati anatetea Wakenya.
Ni haki yake.
Morara amefungua adwe ya ngapi? Kisii 5. Adwe bwana, sisi tuko na connection hii Kenya. Adwe ya ngapi? Kwa ile pesa walimchangia amefungua adwe ya ngapi? Workshop ngapi?
Anafanya
Anafanya biashara na Wakenya.
Summarize.
Na hiyo ndio mimi nimesema afadhali hapa Jacaranda, vijana wa hapa tumekufa na Wakenya. Wakenya wasimame na sisi, tumetosha kufanya upinzani.
Summarize.
Morara ametoka wapi? Ameshikwa wapi?
Summarize.
Soda.
Huyu mwalimu naye anaongea kama mwanaume.
Stupid wewe.